Maafisa wa idara ya watoto na mashirika ya kutetea haki za kibinadamu katika kaunti ya Uasin Gishu wameelezea kuongezeka kwa idadi ya watoto wanaotelekezwa huku wengi wakinajisiwa. John Wanyama ana maelezo zaidi.
Wakizungumza wakati wa matembezi ya uhamasisho kuhusu haki za watoto mjini Eldoret, maafisa wa idara hizo wanasema kila mwezi wao hupokea visa 10 vya watoto kunajisiwa katika kaunti ya Uasin Gishu.
Visa kama hivi napokea visivyozidi 10 hivi, 10 kwa mwezi mmoja.
Pia tuko na changamoto za watoto kudhulumiwa, kama vile Sub County Children Office amesema kuna watoto wamebakwa, wengine wamekuwa abandoned.
Licha ya kuwepo kwa elimu bila malipo katika shule za msingi, kunao watoto wengi katika mitaa ya mabanda ambao hawaendi shuleni.
Kwa hivyo changamoto kubwa kwa hii primary education ni wazazi kutochukua jukumu lao ya kuelekeza watoto njia ifaayo ndio ndiposa waende shule.
Wanawalaumu baadhi ya wazazi kwa kutozingatia jukumu lao la malezi.
Mtoto usipomwelekeza njia ifaayo atakuwa relaxed na akae nyumbani.
Ili wote tuungane pamoja na tuseme ya kwamba inawezekana kulinda watoto wetu licha ya kuwa na umaskini.
Hata hivyo, washikadau hao wameitaka jamii kuungana kuona kwamba kila mtoto analindwa na kupata huduma muhimu.
Kila mmoja ni jukumu letu sisi civil society, government sector na kila mmoja, ili tuone ya kwamba watoto wamelindwa.
Pia washikadau hao wanataka vyombo vya usalama kuwachukulia hatua madhubuti wale wanaowanajisi watoto hawa na kuwafikisha mahakamani haraka iwezekanavyo. John Wanyama, runinga ya Citizen, kaunti ya Uasin Gishu.